Ukiwa bado umesimama, tutakwenda kuomba kwa ajili ya sadaka. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya sadaka. We're going to pray for the offering today. Now listen, last Sunday we heard French praying prayer in this place. Today, leo tutasikia maombi kwa Kibembe. Tutapenda kumkaribisha Mama Shukuru, Pastor Nunu, Elder Gladys waweze kuja hapa mbele. Nimuombe pia na Ruta aweze kuja hapa mbele tuweze kuomba kwa ajili ya sadaka. Tutakwenda kuomba kwa Kibembe leo. Mama Shukuru atakwenda kuomba kwa Kibembe. Tutakwenda kumsikia Bwana akitubariki katika jina la Yesu Kristo. Naomba maiki moja pale. Naomba maiki moja. Kwa jina la Yesu. Ile pale. Ile pale. Katika jina. Lift up your hands, everybody. Lift up your hands. Stretch them forth towards the offering.
Obe tata itolo leno tolomobe ole Bwana Yesu owateleti bala bose ba ukololela mabo tata obi mwene watelete bo Yesu mi olo yabo ele ba mutumia ototi twabo tose tuwa mutumia Bwana Yesu alela ebo nalongo lusuku Yesu ba uwateleje mwami wa bami aliyobe Yesu mlenda wabalenda umulenda betu lusuku nachoba tata tumwisenga obe Yesu bala basha ukololela lono lusuku olwakwateleje mbabe bomona longo lusuku ba ukololele abecha etu iwichiwa nikaula vyote tumubia ole ogwabi ole bongelo ano ase alengese naranji tumukwatabo Bwana Yesu etabika mbabe bato tata tumwisenga tumwiseleta lumakao ole Yesu okwatelechi bose bala ba ukololela Bwana Yesu vyote tumubia ulo jina la Yesu ya tata la mama.
Yes. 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 Ndio. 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 Ndio Baba. Kwa jina la Yesu. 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 Hallelujah. Asante Yesu.
Amen.
Amen. Pigie Mungu makofi, mpigie Mungu makofi. Asante sana Bwana. Mungu akubariki sana Mama Shukuru, tunakupenda, tunakupenda. You may be seated in the presence of God. Glory to Jesus. Glory to Jesus. I'm so excited this morning for everybody who is in this place today. Nina furaha sana asubuhi ya leo kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa asubuhi ya leo. Nitataka mtu mmoja anisaidie kutafsiri. Nitamwomba nimuombe mtu mmoja aweze kukaa na wageni wetu pale, aweze kuwatafsiria. Pastor Nuta nisaidia kumchagua mtu mmoja wakati ninaendelea, aweze kukaa na wageni wetu kuwatafsiria kwa Kiingereza tuweze kwenda mbele katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatoa sauti kidogo tena. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatoa sauti kidogo tena. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema na nafasi ambayo ametupa tena kuyasikia maneno ya Mungu. Nitakwenda kuomba kwa ajili ya neno la leo, halafu tutakwenda kumsikia Bwana akisema nasi kupitia neno la Mungu. Tuombe. Father, in the name of Jesus, Lord, I thank you for the opportunity you've given me today to stand behind this secret desk to bring forth the word, Lord God, you put in my heart today. Katika jina la Yesu, ninaomba ukaseme nami, ukaseme nasi ninapozungumza maneno haya, ufunuo wako uendelee juu yangu na ndani yangu. Katika maneno haya, endelea kujifunua kwa watu hao, watu wako Bwana, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninakutegemea siku zote, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe. Ninaomba ukakae juu yangu, mafuta yako Roho Mtakatifu yawe juu yangu ninaponena neno lako asubuhi ya leo na mchana wa leo. Waguse watu wako, wabariki watu wako, wafungue watu wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema nasi leo Bwana kwa utukufu wako, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. And everybody shout hallelujah. Shout hallelujah. Sema hallelujah. Nitakwenda kwa haraka kidogo.
Nitakwenda kwa haraka kidogo niweze kulileta neno ambalo Bwana amenipa tangu Jumapili iliyopita, na kichwa cha habari nitapenda ukione kichwa cha habari, the heading of the message today. This message started last Sunday. Kichwa cha habari kinasema maamuzi yenye faida nyingi za kudumu au machungu mengi na majuto ya kudumu. Kwa Kiingereza inasema profitable or regrettable lifetime decisions. Profitable or regrettable lifetime decisions. Jumapili iliyopita tuliangalia maneno ya Mungu, tukajifunza vitu vya muhimu kuhusu maamuzi. Tukajifunza kwamba mwanadamu, uchunguzi unaonesha kwa siku moja anakuwa na maamuzi 70. Maamuzi 70. Katika maamuzi 70 anayokuwa nayo siku nzima, yako ambayo anafanya na yako ambayo hafanyi, yako ambayo anayafanya kwa kuyapatia na yako ambayo anafanya kwa kuyakosea. Lakini katika kufanya maamuzi, yako maamuzi mengine ambayo yanakupa faida ya milele na yako maamuzi mengine ambayo yanakupa machungu na majuto ya muda mrefu sana. Tunakwenda kuangalia maneno ya Mungu yatakayotusaidia, ambayo haya maneno yatakupa mwanga zaidi tunapoendelea mbele katika jina la Yesu Kristo. Nitapenda nisome key statements. I want to read key statements, just a few of them, because my time will not allow me to do all of them today. I might try, but I may not be able to read all of them. Naweza nikajaribu, lakini naweza nisisome yote. Napenda kuyaangalia hizi statements ambazo zina ukweli ndani yake. The very first statement suggests this. It says, never separate or disconnect yourself from whoever or whatever God has connected you or joined you with. But separate yourself or disconnect yourself from whoever or whatever Satan, I said Satan, has connected or joined you with. This statement sometimes can be ambiguous to some people. It can be confusing to some people. But don't let it confuse you. But rather pay attention to the details. Usiruhusu sentensi hii ambayo inaweza ikakupa kuchanganyikiwa kidogo, inaweza ikakupa maswali kidogo, isikuchanganye sana. Wewe endelea kusikia maelezo yanayokuja ambayo yatakupa mwanga zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitayarudia ambayo tuliangalia Jumapili iliyopita, lakini nitagusia mambo machache tu yatakayoweza kutusaidia. Na kwa sababu ya muda nitakwenda moja kwa moja kwenye my talking points. My talking points. Lakini kabla sijasoma talking points, I want to go to the next statement. These two statements will give us a better picture. Hizi sentensi mbili au maneno haya mawili yatatupa picha nzuri zaidi ya kile ambacho sehemu ya pili ya mafundisho yangu leo yatakayoweza kutusaidia katika jina la Yesu. Sentensi ya pili inasema, never join whatever God, not Satan, but whatever God has rejected. Never join whatever God has separated you from, but rather join whoever or whatever God has accepted, chosen, and anointed. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord, everybody. I said praise the Lord, everybody. I can't hear you. Siwezi kuwasikia. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I said hallelujah.
Hallelujah.
I'm going to go straight to my talking points. I'm going to go to my talking points. I will go to my first talking point, and I won't try to dwell On that katika jina la Yesu Kristo. Nitasoma Kiswahili. I'm going to read in Swahili, but I also have the English version. For those that are English speaking, you can read the second part, which is in English. Nasema hivi, unaweza kujitenganisha na mtu, kumbe huyo mtu ndiye amepewa ulinzi na mafanikio yako. Hello? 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 Narudia tena. Unaweza ukajitenganisha na mtu, kumbe huyo mtu ndiye amepewa ulinzi na mafanikio yako. Tuliangalia kwa ukaribu maneno haya kuweza kuona ukweli wa namna ambavyo Bwana anaweza akakubariki. Tukasoma habari za Abrahamu, si mnakumbuka? Tukasoma habari za Lutu. Tukaona namna ambavyo Abrahamu aliambiwa na Bwana aondoke, kitabu cha Mwanzo, aondoke mahali alipokuwepo, aende asikokujua. Labda tusome kwa kifupi ili tuweze kuona vizuri na kuwasaidia wale ambao hawakuwa na sisi Jumapili iliyopita. We're going to read Genesis chapter 12. Genesis chapter 12 and chapter 13, just briefly to help us understand where we're going this morning, this afternoon. No, Genesis chapter 2, not verse 13. Chapter 12, verse number 1, and chapter 13. Chapter 12, verse number 1. Pastor Nnunu is going to read as she did last Sunday. Naomba uyasikilize maneno ya Mungu asubuhi. Nitakwenda kwa haraka kidogo kwa sababu ya muda. Karibu.
I will read in the name of Jesus.
Ndio.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Aha. Ndio. Bwana anamwambia Abraham, anamwambia toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Anamwambia sentensi ambayo imekamatisha au imeshikilia mafanikio yake, lakini sentensi yenyewe haina habari na kila kitu anataka kukijua Abrahamu. Anamwambia toka tuondoka, uende nchi nitakayokuonesha. Hamwambii ni nchi gani. Mnanisikia? Are you with me? Mguse mwenzako mwambie usisinzie. Mwambie mwenzako najua umechoka. Mwambie mwenzako najua umechoka, lakini Bwana atakubariki leo. Unajua Marekani hapa, kwa wale ambao tunafahamiana, tunaongea njeni, sisi ni familia. Tunafahamiana. Jana mimi na Pastor Nnunu tulilala saa 11 asubuhi. Leo tumelala saa 11 asubuhi. Na watoto wetu walikuwa wanataka kukimbia wakalale mapema, lakini kulikuwa na kazi ya muhimu ya kufanya, ikabidi wakae na sisi mpaka saa 11 kamili, kwa sababu hapa panaitwa Marekani. Haleluya. Hapa mambo, kuna wakati mwingine mambo hayaendi vile unavyotaka, si ndio? Si unajua? Si unajua? Kuna wengine wetu hapa inawezekana umetoka kazini leo ukaja kanisani. Yaani naheshimu hilo tu, hata kusinzia kanisani. Mimi nakuamsha, lakini naheshimu kwamba umekubali usinzie lakini ukiwa kanisani. Safi sana. Kabisa. Lakini nakuamsha tu usikilize, ukiona unashidiwa wewe piga mbonji, lakini huku umekuja. Haleluya. Nimesema haleluya kwa sababu sisi ni ndugu, tunafahamiana. Amen. Kwa hiyo yasikie maneno ya Mungu. Bwana anamwambia Ibrahimu, anamwambia toka katika nchi yako. Kwanza hiyo sentensi yenyewe, katika nchi yako, nchi ambayo ulikuwa umeizoea, Mahali ulipopazoea, mahali ulikuwa unakaa na ndugu, mahali ulipokuwa umekulia hapo, anasema toka katika nchi yako. Anasema na sio tu nchi yako, lakini na ndugu zako na nyumba ya baba yako. Sio tu ndugu zako, na kwenye nyumba ya baba yako, toka huko uende kule ambako mimi nitakuonesha. Halafu hamwambii ni wapi. Mimi nachojua wewe, sema mimi. Hujatoa sauti. Wewe sema mimi.
Mimi
Ukiambiwa sema nikiambiwa.
nikiambiwa
Nitoke, sema nitoke.
nitoke
Niende, sema niende.
niende nisikokujua
Nisikokujua nitauliza.
nitauliza.
Si ni kweli eh?
Ndio.
Utauliza wapi?
Yes.
Muone Ejeni hawezi kukubali umwambie aende mahali ambapo hajui atakuuliza wapi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nimesema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abrahamu anaambiwa atoke aende nchi ambayo Bwana atamuonesha. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni kutii. Kulitii neno la Bwana, kutii maelezo ya Bwana, kutii sheria au neno la Bwana. Kutii neno la Bwana ni mtihani mkubwa sana. Kuna wakati mwingine maneno ya Bwana yanakuwaga rahisi kutii, lakini yako maneno mengine ya Bwana ni magumu kutii, si ndio?
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Second verse, mstari wa pili, anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Anaanza kumwambia namna atakavyombariki kama ataweza kutii sehemu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumpigie Mungu makofi kwanza. Tumpigie Mungu makofi. Mungu anayependa kutubariki, Mungu anayependa kutuinua, Mungu anayependa kukubariki na kukufanikisha katika jina la Yesu Kristo. Anasema kwamba nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. I'm going to make you a great nation. Listen to me. Sikiliza. Bwana akisema nitakufanya kuwa taifa kubwa, hilo neno peke yake tunaweza tukakaa hapa tukachambua mpaka tukasikia raha. Ukubwa wa nchi sio tu eneo, si mnajua?
Yes.
Ukubwa wa nchi sio eneo peke yake. Ukubwa wa nchi ni pamoja na aina za watu wanaokuwemo ndani ya nchi. Ukubwa wa nchi au upana wa nchi ni pamoja na mali zinazokuwepo katika hiyo nchi, ni pamoja na uwezo ambao unakuwepo katika nchi, ni pamoja na mafanikio katika jina la Yesu. Ninakuombea katika jina la Yesu, lolote ambalo Bwana anataka kulitenda katika maisha yako, popote ambako Bwana anapenda kupeleke, akufanye uwe great nation, akufanye kuwa taifa kubwa, ninakuombea Bwana akufanikishe katika jina la Yesu. Awafanikishe watoto wako katika jina la Yesu, awainue watoto wako, akuinue wewe hata katika uzee wako, akufanikishe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote kinachokupinga, yeyote anayekupinga ashindwe kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Haleluya. Bwana anaendelea kuzitaja baraka zote kubwa kubwa. Tukasoma habari kwamba katika kuendelea kwao Lutu naye akaondoka naye, au Abrahamu akamchukua na Lutu waende naye, si ndio? Si mnakumbuka? Lutu akafurahi sana, Lutu akaenda naye. Kumbe baraka za Lutu zilikuwa zimeshikiliwa. Mafanikio ya Lutu yalikuwa ndani ya Abrahamu. Kwa hiyo Lutu asingeenda na Abrahamu, mafanikio yake yasingekuwepo. Lutu angekuwa na akili zake na ujanja ujanja wake na kujifanya mjuaji, ingekula kwake. Lutu angejifanya mjuaji na kukataa kwenda na Abrahamu, ange struggle, aka struggle, aka struggle, Pata shida kujaribu kufanikiwa, asijue ya kwamba hakwenda na yule ambaye mafanikio yake yalikuwa yameunganishwa naye. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tukajifunza kwamba Lutu akaanza kufanikiwa. Si mnakumbuka? Akafanikiwa kiasi ambacho wanyama aliyokuwa nao, mifugo aliyokuwa nayo, mafanikio aliyokuwa nayo yalikuwa mengi kama ya baba yake Ibrahim, ndugu yake Ibrahim, kiasi kwamba wafanyakazi aliyokuwa nao Lutu walikuwa wengi kama wa Ibrahimu. Shetani akatafuta namna ya kumgawa, kumtoa kwenye sosi ya mafanikio yake, kumtoa kwa mtu ambaye mafanikio yake yalikuwa yameambatanishwa naye. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tukaona jinsi ambavyo wafanyakazi wakaanza kugombana. Shetani alipitia kwenye wafanyakazi kuwafanya wafanyakazi wagombane, lakini aliyekuwa na lengo sio wafanyakazi. Aliyekuwa na lengo ni Lutu mwenyewe. Aliyekuwa na lengo sio wafanyakazi. The target was not the servants. The target was Lot. The devil was targeting Lot to disconnect him from Abraham. He was never targeting the servants, but he went through the servants. Akapita kwa wafanyakazi, wakagombana. Unfortunately, Lot, that was a level of pride of his success. He should have thought that I'm blessed because of Abraham. If my servants are fighting the servants of Abraham, I have to reconcile. And if anybody on my side does not align up with the reconciliation, he got to go. But you can never disconnect me from Abraham. Those were the thoughts that were supposed to be in the mind of Lot. Hayo yalikuwa ni mawazo ambayo yalipaswa ndani ya Lutu. Lutu angalie, hata kama wafanyakazi wamegombana, asikubali kumwacha Ibrahimu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimesema haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie endelea kujikaza. Haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie naona macho yako yanagombana sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na wewe unapambana tu, unafunua, unafungua. Safi sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafurahi sana kuwaona leo jamani. Wangapi wameona Pastor Nnunu kwenye kitenge kizuri? Haleluya. Pastor Nnunu kwenye kitenge kizuri afu anaimba le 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 le. Halafu na uzuri ambao Bwana amempa. She's so beautiful. She's so beautiful. Jamani, sio yani si wasemi haya maneno kwa ajili ya kusema sema. This girl, she's super. Sometimes I wake up in the morning, I want to hide, just watch the beauty. Just watch the beauty of this girl. You know, God was so merciful to me. He blessed me beyond measure. He gave me a full package. Bwana alinibariki sana, alinipa package iliyojaa na kufunika na kumwagika. Nasikia baraka hizo? Iliyosukwa sukwa, ikajaa, ikasukwa sukwa, ikafurika, ikamwagika. Iliyojaa, ikasukwa sukwa, ikamwagika, ikajaa, ikamwagika. Huyu msichana Mungu akanibariki sana. Sio tu kwamba ni mzuri wa umbo, lakini mzuri wa sura. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ananisaidia, sitoitoi macho. Ukipita mtaani ukaona tusichana tumejilemba vizuri, tunatembea kichek sister, tunatembea kichek sister, tuko tuzuri, unakaangalia tunasema nina kitu changu nyumbani Bwana, na kitu changu nyumbani Bwana, na kitu changu nyumbani Bwana. Haleluya! Nimesema haleluya.
Bwana asifiwe. Bado nahubiri injili najua. Hii ni sehemu ndogo tu kukutoa usingizini. Sema hello. Sema hello. Kwa hiyo Mungu amekuwa mwema sana kunipa huyo msichana, na kila siku namshukuru Mungu kwa kunibariki. Yaani mimi naona Mungu alinihurumia mimi kunipa mimi huyo msichana. Kabla sijamuoa, unajua sikuwa handsome hivi. Sikuwa na uzuri huu. Nilikuwa nimepigika. Nilikuwa mjini Bongo natembea kwa miguu. Yaani kama kawaida tu. Piga, wanasema kupiga teke. Unatoka Mwenge mpaka Posta. Unajua Mwenge wenyewe? Piga teke wala usike kitu. Siku nyingine nikapiga teke kutoka Kigamboni mpaka Posta Mpya. Alafu ili kukoleza nikatoka Posta Mpya nikaenda Upanga. Alafu nikarudi Posta Mpya kupanda basi sasa. Maana nilikuwa na nauli moja tu. Nikaona sasa hivi na nguvu, nimekunywa uji ndio nitembelee. Nikifika nikimaliza shughuli nitakuwa nimechoka ndio nipande basi. Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Nilikuwa naongea na kaka yangu, alikuwa ameenda kwenye injili, ameenda mahali milimani huko Kigoma. Akanichekesha sana. Akasema milima ilikuwa ni mikali mikali kiasi ambacho walikuwa wanajikuta wanabaki nyuma, lakini wanaoishi milimani wanatembea kama kawaida. Kwa nini? Kwa sababu wao wanaishi huko. Kwa hiyo wanatembea kwenye milima kama vile ni nchi kavu tu. Haleluya. Nasema haya kusema kwamba nilikuwa sio handsome kiasi hiki, lakini baada ya kumwoa huyo msichana akaanza kunipodoa podoa, akaanza kunitengeneza, akaanza kuniweka hivi. Wakati mwingine tena wakati nimemuoa tu ile tu baada ya kumuoa amekuja na vitu vipya vipya kwa ajili ya viatu vizuri, mashati mazuri, yani ameshajipanga. Amejipanga, ananipigia makofi hapa, ananiambia nisiendelee, ananiambia nisiendelee, lakini mimi nimekataa, naendelea, naendelea. Lazima nimshukuru Mungu. Unajua kuna kumshukuru Mungu unatoa details, unatoa details. Lakini Bwana akanisaidia. Sasa napendeza, namshukuru Mungu kwa sababu alimleta wa kunipendezesha. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa rudi kwenye Injili, amen. Tunarudi kwa Ibrahim, amen. Haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Makofi kwa Yesu, makofi na vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Ndiye bana muibagara. Kwa hiyo Lutu badala ya kuangalia ugomvi wa wafanyakazi wake na wafanyakazi wa mkubwa wake, wafanyakazi wa aliyeshika mafanikio yake, na kuona kwamba haya magomvi lazima niyatatue vizuri, yeye akayangalia tu. Ibrahimu alivyoona vile, Biblia inasema akamwambia Lutu, mimi naona tutengane, mimi naona tutengane, tuachane. Na mimi Ibrahimu na kuomba wewe Lutu, chagua unataka uende wapi. Ukienda kulia, mimi nitakwenda kushoto. Ukienda kusini, mimi nitaenda south. Lutu badala ya kushituka mtego wa shetani, akaangalia bonde zuri lililokuwa limefanikiwa vizuri, linapendeza, lina mimea mizuri. Tena akasogea karibu, Biblia inasema akasogea karibu na mji wa Sodoma. Nakumbuka? Akasogea karibu na mji wa Sodoma. Na wapitisha tuliposoma wiki iliyopita jamani. Alipojitenga na Ibrahimu, Biblia yako ukisoma, kukatokea kundi likamvamia, likachukua mali zake zote, na yeye mwenyewe Lutu, hilo kundi likamteka. Kwa hiyo aliyekuwa amefanikiwa sana akawa mateka, aliyekuwa amebarikiwa sana akawa mateka, aliyekuwa anatembea na ulinzi wa Mungu akawa mateka.
Aliyekuwa anatembea na favor ya Mungu akawa mateka. Aliyekuwa anatembea na macho ya Bwana akakamatwa, akawa mateka, akawa mateka. Ukisoma Biblia inasema habari zikamfikia Ibrahimu, mzee mwenye haki, akahuzunika moyoni mwake, akatuma watu wake kwenda kupigana na wale waliomteka ndugu yake. Wakaenda wakapigana, wakakomboa mali zote za Lutu na wakamkomboa Lutu wakamrudisha. Jamani, Mungu ana rehema jamani. Jamani, Mungu ana rehema. Nasema hivi, Mungu ana rehema. Nasema tena, Mungu ana rehema. Hata kama Lutu alifanya vile, lakini bado Bwana aliruhusu Lutu apate msaada kutoka kwa Ibrahimu katika jina la Yesu. Haijalishi umepita wapi, haijalishi unapambana na nini, na kuombea Mungu popote ulipopita, chochote kinachokusumbua, hata kama umekosea, Bwana akuagizie msaada kwa jina la Yesu. Bwana akuagizie msaada kwa damu ya Yesu. Bwana akuagizie faraja katika jina la Yesu popote unapopita, katika jina la Yesu. Bwana akusaidie kwa jina la Yesu. Mpigie Mungu makofi na vigelegele. Bwana huyo. Leo tunajifunza jambo moja la muhimu sana, halafu nitakwenda kumaliza. Yako maamuzi ambayo unaweza ukafanya usijue ya kwamba umefanya maamuzi mabaya yatakayosababisha kifo chako kabla ya wakati. Unaweza kufanya maamuzi mabaya wewe yakawa mazuri machoni pako, yakaonekana mazuri kwenye moyo wako na akili zako, kumbe hayako sawa mbele za Mungu. Na mwisho wake unaweza usife, lakini unapita kwenye moto, sio mchezo. Mungu atusaidie sana. Na kwenda kumaliza kwa kusoma habari ya Mfalme Sauli na Daudi. Katika habari ya Mfalme Sauli na Daudi, kuna kijana wa Sauli alikuwa anaitwa Jonathan. Mnanisikia? Samueli wa kwanza, tutaanza kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18. Samueli wa kwanza sura ya 18. Tutaangalia habari hii halafu tutakwenda kumaliza somo letu la leo katika jina la Yesu Kristo. First Samuel chapter 18. Tutaanzia mstari wa kwanza, tutaruka mpaka hapo ambapo tutaishia. First Samuel chapter 18 verse from verse number, let's read verse number 17. Let's start with verse number 17. Kabla hatujasoma, nikuelezea kwa kifupi tu. Naomba macho yako, naomba attention yako, naomba unisikilize. Sauli alianza kupata shida na Daudi wakati Bwana alikuwa anamuinua Daudi. Si mnakumbuka hiyo habari? Sauli alianza kupata shida na Daudi, na Daudi akajua ya kwamba mfalme Sauli ana shida kubwa sana na yeye. Sauli akaanza kutafuta ni namna gani aweze kumuua Daudi. Mnasikia watu wa Mungu? Ni namna gani aweze kumuua Daudi? Akawaza kichwani kwake atafute namna ambavyo atajiunganisha, atamfanya Daudi ajiunganishe naye. Akijiunganisha naye, Sauli anaamini kwamba atakuwa amepata nafasi nzuri ya kumuua. Be careful who you connect yourself to.
Be careful you disconnect yourself from. Mstari wa 17 unatuambia habari ya jinsi ambayo Daudi, mfalme Sauli alivyofanya. Pastor Nono atanisaidia kusoma. Nitampokea pia. Sikiliza.
Kisha Sauli akamwambia Daudi, tazama binti yangu mkubwa Merabu, huyu nitakupa wewe ili umuoe.
Ona jinsi ambavyo Sauli anatafuta namna gani amuunganishe, afanye mapatano na Daudi, akijua kwamba mapatano hayo yatakuwa ni kitanzi kitakachoweza kumpa nguvu Sauli kumuua Daudi.
Ila na wewe uniwie hodari wa vita na kuvipiga vita vya Bwana.
Ndio.
Maana Sauli alisema moyoni mwake, mkono wangu usiwe juu yake, bali mkono wa Wafilisti na uwe juu yake.
Sikiliza. Unaona jinsi ambavyo anacheza kwa akili huyu Sauli. Anataka kumuua Daudi, lakini hataki mikono yake ihusike kumuua Daudi. Anachotaka amchukue Daudi amuweke kwenye mpigana mwanavita nani? Mwanajeshi. Amweke kuwa mwanajeshi wa kundi frontline, kundi la mbele kwenda kupigana na Wafilisti, akijua ya kwamba Daudi akikaa mbele Wafilisti watamuua. Kwa hiyo Sauli akawa anajua kwamba nitamuua Daudi, lakini nitamuua kwa kuwatumia Wafilisti. Nafanyaje? Akasema ampe mke, ampe binti yake. Tutaendelea kusoma, Pastor Nono ataendelea kusoma mstari wa 18. No, pale ulipoishia.
Verse 18.
No, hatujamaliza huko kwanza. Rudia tu wote, rudia wote.
Kisha Sauli akamwambia Daudi,
Kisha Sauli akamwambia Daudi, tazama binti yangu mkubwa Merabu, huyu nitakupa wewe ili umuoe, ila na wewe uniwie hodari wa vita na kuvipiga vita kwa Bwana. Maana Sauli alisema moyoni mwake, mkono wangu usiwe juu yake, bali mkono wa Wafilisti na uwe juu yake. Kumbe ulisoma mstari wote. Verse number 18. Naye Daudi akamwambia Sauli, mimi ni nani na jamaa zangu ni akina nani, au mbari ya babangu katika Israeli, hata mimi niwe mkwewe mfalme? Continue. Lakini ikawa wakati ule ilipopasa Daudi apewe Merabu binti Sauli, apewe Merabu binti Sauli, aliolewa na Adrieli Mmeholathi. Huyu binti akaolewa na mtu mwingine. Verse 20. Walakini Mikali binti Sauli alimpenda Daudi. Watu wakamwambia Sauli, na wewe neno hilo likampenda. Watu wakamwambia Sauli, na neno hilo likampendeza Sauli. Naye Sauli akasema moyoni, mimi nitamwoza huyu awe mtego. Sema mtego. Paza sauti, sema mtego. Paza sauti, sema mtego. No, bado sauti haitoki. Sema mtego. Anasema kabisa, nitampa binti yangu Mama Catherine, huyu binti yangu awe mtego. Hivi jamani, ni wangapi hapa ndani tuna muda wa kuchunguza vitu tunavyopewa, watu wanaoingia kwenye maisha yetu, kazi tunazozipata, kwamba sio mtego au ni mtego? Wangapi hapa ndani? Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Ni kazi kweli, maana wakati mwingine ukiletewa kitu una njaa nacho, hauna muda wa kujiuliza kama ni mtego, si ni kweli?
Wewe una njaa ya kuoa. Mnanisikia? Una njaa ya kuoa. Halafu eti unajiuliza maswali kwamba huyu kweli ndiye yeye. Una njaa ya kuolewa. Halafu mchumba amekuja ameenea. Haleluya. Haleluya. Mchumba anakuja ameenea, anapendeza, akismile unachanganyikiwa. Halafu ana pesa kidogo, ukibanwa anakupa dola 200, 300, ukibana bana akiona kama hazitoshi anakupa dola 1000. Unajua wachumba wa siku hizi huwa hawatoi dola 1000, unajua. Ukimpata mchumba anatoa zaidi ya dola 1000, ni kazi kumkimbia. Haleluya. Nimesema haleluya. Dola 1000 sio mchezo. Eti mzee wangu, dola 1000 sio mchezo tena ukiwa umekaukia. Hali sio nzuri. Kwa hiyo Sauli akajua ya kwamba nikimpa Daudi binti yangu kama mtego nitampata. Tuendelee kusoma tena. No. Go back 21, not Daniel. Tena kwamba mkono wa Wafilisti uwe juu yake. Basi Sauli akamwambia Daudi mara ya pili, leo utakuwa mkwe wangu. Anambananisha, anampa mke. Sisi wengine jamani hatukupewa wake kirahisi hivi. Hebu jiangalie wewe hapo ulipo. Wewe ulioolewa au uliooa. Hatukupata mke kirahisi. Mimi si mnaniona hapa? Haleluya. Jamani haleluya. Mama ananifanya ananibonyeza hapa, anasema usiendelee, usiende huko, usiende huko. Lakini mimi najua nilipita wapi jamani. Kumpata huyu msichana mzuri hivi. Tena kumbuka mimi nimetoka Kigoma. Kigoma ulikuwa unajulikana kama ni mapolini fulani hivi. Nimekuja Dar es Salaam, kuna vijana wazuri, vijana warembo, vijana wa wakubwa, vijana wanapendeza, wengine wana magari. Mimi natembea kwa miguu jamani, si ni hatari hiyo? Ni ibara, ni yani ni hatari ni kwamba Deo, wewe unapiga teke afu wengine wanakupita na magari. Unafika kwenye jengo kiatu kimejaa vumbi, wenzako wanashuka kwenye magari. Hebu hiyo vitu utaiweza kweli wewe hiyo? Nauli huna. Utampa nini msichana kama nauli yenyewe huna? Halafu wenzako wanampa binti, wanaweza kumpa binti hela nyingi. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! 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 Bwana ni mwema. Fadhili zake ni za milele. Bwana ni mwema. Fadhili zake ni za milele. Atakusaidia tu wewe pamoja na hali ya ngumu ulionayo. Atakushindia tu pamoja na hali ngumu ulionayo. Atakuinua tu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Napenda sana kumzungumzia Pastor Nnunu, maana nilipita kwenye misukosuko. Nilipita kwenye misukosuko, hauwezi kujua. Najua labda si jamani, niseme nisiseme? Ha? Niende ndani nisiende? Sema nenda. Niende ndani nisiende? Nifunue nisifunue? Haleluya. Hebu nisikie kigelegele kidogo, kigelegele kidogo, kigelegele kidogo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu ameweka picha ya Kigoma pale, mnanichokoza nyie. Umeweka picha ya Kigoma pale, mnanichokoza. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wa media mnachokozana sana. Kwa hiyo Sauli akasema mara ya pili akaleta mtoto wake mwingine. Daudi anapewa mke. Ni vile tu sijajua sana details za uzuri wa huyo msichana, lakini kifupi ni kwamba Daudi akamuoa huyo binti. Mnanisikia watu wa Mungu?
Yes.
Tuendelee kusoma. Tuendelee kusoma. Naye Sauli akasema moyoni, Mimi nitamuoza huyu awe mtego kwake, tena kwamba mkono wa Wafilisti uwe juu yake. Basi Sauli akamwambia Daudi mara ya pili, leo utakuwa mkwe wangu. Verse number 22. Naye Sauli akawaagiza watumishi wake, zungumzeni na Daudi kwa siri na kusema, angalia, mfalme anakuridhia na watumishi wake wote wanakupenda. Haya basi, na uwe mkwewe mfalme. 23. Nao watumishi wa Sauli wakanena maneno hayo masikioni mwa Daudi. Daudi akasema, je, ninyi mwaona kuwa ni shani mimi kuwa mkwewe mfalme, nami ni maskini tena sina cheo? Na hao watumishi wa Sauli wakampasha habari wakisema, ndivyo hivyo alivyosema Daudi. Naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mahari yoyote. Yaani jamani, unapata mke kirahisi kweli. Kwanza unapewa, halafu bure. Sisi wengine bwana, uje kuchukua mtoto wangu. Kweli kabisa. Unajua mimi tuna mtoto wa kike mmoja, Doreen. Ni kazuri. Kazuri sana. Bwana amekabariki. Nisiende ndani sana, lakini kifupi ni kwamba ukitaka kuja kumuoa huyo binti inabidi ujikusanye. Jikusanye kabisa. Ufanye maombi ya kufunga ya mnyororo ya kung'oa miti na visiki. Haleluya. Ufanye maombi ya kung'oa misitu. Manake mahali utakaoambiwa. Sister Kathy, we have what we call dowry in Africa. Dowry is the amount of money you pay to the parents before you take their daughter. It's kind of good. You bless the parents. You don't just snatch it and grab a woman and just take it away. You got to pay. Tuna mtoto wa kike. Na anajua kuna wazazi wenzangu hapa ndani pia tunajua namna ambavyo nimegundua kwamba bei za Marekani ni tofauti na Afrika. Yaani huku sio mchezo. Sio mchezo, si ndio? Mbona kuna kaukimya? Nakosea unapatia?
Napatia.
Ha? Nisiende ndani kwanza, nisiende ndani. Akapewa mke akaambiwa hata mahari haulipi. Vitu vya bure vina shida, unajua.
Ndio.
Vitu vya bure ni hatari sana. Wale ambao tunapenda bure tunyoshe mikono.
Tunasema tu kweli.
Msidanganye. Tunaopenda vitu vya bure tunyoshe mikono. Afadhali mmekuwa wa kweli, afadhali mmekuwa wa kweli. La, mlitaka kunidanganya. La, la. Bwana. Vitu vya bure tunapenda sana. Kuna wengine tukifungua kwenye press yako, pochi yako, tutakuta coupon za kutosha tu. Ukifika kwenye counter dukani unasababisha mstari, maana unazichomoa zote. Unazibananisha mpaka ifike $10. Na kabla hujafika dukani unakusha hesabu hizi zitanunua hiki. Bure sio mchezo. Haleluya. Haleluya. Akapewa mke wa bure. Naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mahari yoyote, ila anataka govi 100 za Wafilisti ili ajilipize kisasi adui za mfalme. Basi Sauli alidhani kumwangamiza Daudi kwa mkono wa Wafilisti. Kukufupishia habari, Daudi alikuwa anawindwa. Daudi alionekana ni tofauti na vijana wengine. Daudi alionekana na uwezo kuliko wengine.
Kama wewe ulivyo hujijui, wewe hujijui, hujijui, lakini wewe ni tofauti kuliko wengine. Ndio maana unashambuliwa katika familia yako yote. Wewe ni tofauti kuliko wengine, ndio maana unateswa, unashambuliwa kwa sababu ni tofauti. Katika jina la Yesu, Bwana akulinde, Bwana akupiganie, Bwana apigane vita vyako, Bwana akushike kwa jina la Yesu, akupiganie katika jina la Yesu Kristo. Sema haleluya, sema haleluya. Verse 26. Na watumishi wake walipomwambia Daudi maneno hayo, ilimpendeza Daudi sana kuwa mkwewe mfalme. Sema kamatika, eh? Sema kamatika. Kulikuwa Pastor Nunu, kulikuwa kuna kawasiwasi ndani ya Daudi kwenye mke wa kwanza, na hata huyo wa pili kulikuwa kuna kawasiwasi, lakini adui akaendelea kuofa vitu zaidi, vitu zaidi. Adui alikuwa anajua anachokitaka, akaendelea kutamka vitu vinavyopendeza kwenye masikio, kama ambavyo shetani anakutafuta wewe, anasema mengi kwenye kichwa masikio yako ili akutoe, akuweke mahali pasipo. Katika jina la Yesu. Daudi akawa anasikiliza, anasikiliza. Ilipofika zawadi zimekuwa nyingi, ofa zimekuwa nyingi, akakamatika. Lakini pamoja na kukamatika, ukichaguliwa na Bwana umechaguliwa na Bwana tu. Pamoja na kukosea, ukichaguliwa na Bwana umechaguliwa na Bwana tu. Pamoja na makosa, popote ulipokosea wewe, katika jina la Yesu, popote ulipokosea wewe, usiogope, usiogope. Bwana atakushika na mkono wake, Bwana atakuokoa na mkono wake, Bwana atakukimbiza, Bwana atakusaidia, atakuondoa katika machungu, katika matatizo. Atawapiga wanaopigana na wewe, atawatesa wanaokutesa, atawafunga wanaokufunga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila anayekutamkia maneno mabaya yamrudie yeye kwa jina la Yesu. Watoto wako watafanikiwa kwa jina la Yesu, mali zako zitapanda kwa jina la Yesu, uchumi wako utapanda katika jina la Yesu. Sema haleluya, sema haleluya. Vigelegele kwa Yesu, vigelegele, haleluya kwa Yesu. Daudi akakamatika, lakini bado Daudi hawezi maisha bila Mungu. Daudi hawezi maisha na vita yoyote bila Mungu. Daudi akaendelea kutembea na Mungu, mkono wa Mungu kawa naye. Lakini habari inaendelea, Jonathan mtoto wa Sauli akazidi kujua namna ambavyo Daudi anaendelea kutafuta namna ya kumuua. Na ambaye Jonathan akajua namna ambavyo Sauli anaendelea kutafuta namna ya kumuua Daudi. Na nisikia watu wa Mungu, mnafuata habari vizuri eh? Jonathan alikuwa kijana ambaye alimpenda Daudi. Na mara zingine Sauli alipotaka, alikuwa anataka kumuua Daudi, Jonathan anazuia. Mahali pengine Sauli anapanga mpango wa kumuua Daudi, Jonathan mtoto wa Sauli anakwenda kumwambia Daudi, jifiche, kimbia, baba anataka kukuua. Jonathan akajua ya kwamba Daudi ni mpakwa mafuta wa Bwana, Daudi amechaguliwa na Bwana. Wakaendelea, ikafika mahali hata Jonathan Bwana akawa anamlinda na kumbariki kwa sababu alijiunganisha na Daudi. Unasikia habari hiyo? Haleluya, haleluya. Hata Jonathan mambo yake mengine yakaanza kukaa vizuri kwa sababu alitembea na Daudi akimlinda Daudi. Ukilinda cha Mungu, Mungu atalinda cha kwako kwa jina la Yesu. Ukikilinda cha Mungu, Mungu atalinda cha kwako kwa jina la Yesu. Ukilinda watoto wa Mungu, Mungu atalinda watoto wako kwa jina la Yesu. Ukiwa mwaminifu kwa Bwana, Bwana atakuwa mwaminifu kwako katika jina la Yesu. Sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya.
Ikafika mahali Sauli akaongeza pressure. Pressure ikafika kwa Jonathan, ikabidi Jonathan afanye maamuzi, atakwenda na baba yake au atakwenda na Daudi. Jonathan akafanya makosa, akaamua kumwacha Daudi, akamfuata baba yake. Jonathan akafanya maamuzi hatari kwa maisha yake. Jonathan akafanya maamuzi, basi jua ya kwamba anajiunganisha na baba yake na anakwenda kufa kwa sababu tu ya kujiunganisha na mtu ambaye atamsababisha kifo. Mnanisikia watu wa Mungu? Jamani, mnanisikia? Jonathan akafanya maamuzi kumsaidia baba yake, asijue ya kwamba anajiunganisha na baba atakayesababisha yeye kufa kabla ya wakati. Hata kama ni baba yako, hata kama ni kaka yako, hata kama ni mama yako, hata kama ni mjomba wako, usikubali kumsapoti mtu atakasababisha upate hasara ya uzima wako, upate hasara ya maisha yako, upate hasara ya maisha yako. Kwa jina la Yesu, uwe mwangalifu, tembea na Yesu, mfuate Yesu katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Haleluya. Tunamaliza Samueli sura ya 31. Samueli wa kwanza, tunakwenda ruka moja kwa moja mpaka sura ya 31. Chapter 31 verse 1 to 6. Ona sasa mambo yalivyokwenda. First Samuel chapter 31 verse 1 to 6. Ona sasa mambo yalivyokwenda. Basi Wafilisti wakapigana na Israeli, nao watu wa Israeli wakakimbia mbele ya Wafilisti, wakaanguka wameuawa katika mlima wa Gilboa. Wafilisti wakamfuatia sana Sauli na wanawe. Jonathan alikuwa mtoto wa Sauli. Wafilisti baada ya kuwa wamewaua Waisraeli wakaendelea kumfuata Sauli na watoto wake. Jonathan, kumbuka, aliamua kumsaidia nani? Baba yake. Kwa hiyo na yeye hapa anatafutwa. Kuna watu ukijiunganisha nao unaingia kwenye nini? Kwenye matatizo. Kuna watu ukijiunganisha nao unaingia kwenye mtego, unaingia kwenye target. Shetani alikuwa na watafuta wengine, lakini wewe ukaingia huko, unakumbwa na wewe. Mungu akulinde, akupe macho. Usikubali kujiunga na mtu au watu ambao watasababisha maafa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Wafilisti wakamfuatia sana Sauli na wanawe. Wafilisti wakawaua Jonathan na Abinadab na Malkishua wana wa Sauli, wakafa. One of the preachers we love the most is Marvin Winans. Marvin Winans said, Jonathan died fighting a battle he could not win. Jonathan died fighting a battle he could not win. Kuna vita vingine usiingie, hutashinda. Kwa sababu tayari umeanza na mguu mbaya. Tayari umeanza vibaya. Tayari umeanza na watu wrong. Tayari umejikusanyia watu ambao sio. Tayari umeingia kwenye kundi lisilo lenyewe. Haijalishi ni ndugu zako kiasi gani, haijalishi wako karibu na wewe kiasi gani, haijalishi kama ni baba yako au ni nani, haijalishi. Nakwambia shetani anapotaka kukuangamiza atatumia mtu yoyote. Jonathan died fighting a battle he could not win because he made a decision to support his dad. When it comes to spiritual realm, when it comes to the battles in the spiritual realm, don't matter who your dad is. It don't matter who your brother is.
It don't matter who your husband is or wife is. You got to pay attention to the will and the plan of God. You got to obey the instructions of God. You got to follow what God says. Ukifikia kwenye vita vya kiroho, haijalishi baba yako ni nani, haijalishi kaka yako ni nani, haijalishi mume wako ni nani, fuata maelekezo ya Bwana, usife unapigana vita ambayo utashinda. Simama kwenye miguu yako. Everybody stand. Everybody stand. While everybody standing, ukiwa bado umesimama, nitahitaji uinue mikono yako juu. Everybody lift up your hands. Lift up your hands. With every eye closed. With every eye closed. It is my desire to see you stay connected to who God has given your destiny to. It is my prayer today you stay connected to who God assigned your victory to. Ni maombi yangu ubaki umemshikilia yule ambaye Bwana amempa hatima yako. Ni maombi yangu ubaki umemshikilia yule ambaye Bwana amempa ushindi wa vita yako. Ni maombi yangu ujiachanishe na wale ambao wanaweza wakasababisha mauti yako au mauti ya uchumi wako au mauti ya umoja wa familia yako au mauti ya kazi yako au mauti ya afya yako tu kwanza. Bwana akulinde na kila mtego unaopendeza ndani ya masikio. Bwana akulinde na maneno mazuri yanayopendeza kichwani kwako na kumbe ni maneno ya mtego, katika jina la Yesu Kristo. Hebu fungua midomo yako. I want you to open up your mouth and begin to pray for yourself. Begin to pray for yourself that God will disconnect you with anybody who is going to cause death on your life. Disconnect yourself, disconnect yourself, disconnect yourself with anybody who's going to cause trouble in your life. Anza kujibandua, kujiachanisha, jiachanishe na wale ambao shetani anaweza kuwatumia kukuletea matatizo. Jiachanishe kwa jina la Yesu. Jiachanishe kwa jina la Yesu. Tamka, sema najiachanisha na wale ambao shetani amewatuma wasababishe mauti kwangu. Najiachanisha na wale ambao shetani amewatuma wasababishe watoto wangu wafe, watoto wangu waharibike kwa jina la Yesu. Kuna watoto wa kike leo wanaharibika, kuna watoto wa kiume leo wanaharibika, wanaharibiwa na ndugu, wanaharibiwa na marafiki. Katika jina la Yesu, Bwana akulinde, awalinde watoto wako katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu prayer. Kwa jina la Yesu prayer. Kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, na kuachanisha, na kuachanisha, na kuachanisha na watu wote ambao ni mtego kwako, na kuachanisha na wale wanaosababisha ufe kabla ya wakati wako, na kuachanisha na marafiki na ndugu katika jina la Yesu, na kuachanisha kwa damu ya Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa moto. Bwana akulinde katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lord, I give you the glory. Lord, I give you the glory. I give you the praise. And I give you all the honor, for you are worthy to be praised. I thank you today. Lord, I receive all the glory. I thank you, Lord God, for anointing me today to bring forth this word. I thank you for anointing me today to bring forth this word in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, wabariki watu wako sasa Bwana, kwa utukufu wako. Tunapofikia mwisho wa ibada yetu leo, tunafikia mwisho wa ibada yetu leo, tunapofikia mwisho wa ibada hii Baba, kwa jina la Yesu, na waombea watu wako hawa, utawabariki katika jina la Yesu, utawatunza, utawalinda na mkono wa yule mwovu kwa jina la Yesu, utawashika na yule Bwana, utawashika Baba, utawaepushe na kila mtu mbaya, utawaepusha na kila mtu mbaya kwa jina la Yesu, walinde na kila mtego katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mwema, Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na kila mmoja kwa sauti sema haleluya. Mpigie Mungu makofi, mpigie Mungu makofi, sema haleluya. Haleluya. You may be seated in the presence of God. Napenda kuwashukuru wale waliojiunga nasi kupitia Facebook Live. Mungu awabariki sana. I want to thank those of you who joined us today on Facebook Live and those who joined us on YouTube. May the Lord bless you. Come on, put your hands together and bless God for all these people that joined our service today. Mungu awabariki sana. Tutaonana tena kipindi kijacho. Bye bye.